Ni Sanga Media TZ, bado tupo viwanja vya Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya FC Sfaxien kutoka Tunisia. Na leo hapa tupo na shabiki wa Simba, ataelezea hisia zake juu ya mchezo huu wa leo. Vipi brother?
Yes, mambo vipi?
Fresh fresh. Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Frank Magori Ndege.
Frank Magori Ndege.
Yeah.
Frank Magori Ndege.
Yeah.
Unasikia kupitia Sanga Media TZ. Ongea kwa uchache mchezo huu wa leo, hisia zako.
Hisia zangu bwana, mchezo huu wa leo natumaini na ni matumaini yangu kwamba Simba tumejipanga kama unavyoona kwamba wachezaji wetu wana morali na wote wako kwenye mechi fitness sasa hivi, kila mtu yuko.
Ndio.
Sisi kama mashabiki lengo letu ni kufika kwa Mkapa na kushangilia, ndio jukumu letu kubwa, na tunaamini kama kocha, head coach, yani akiingia na mfumo wake ule ule anaoingia nao, target ni moja tu, kwa Mkapa atoki mtu, ndio tulichokuwa nacho leo.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Yeah.
Mechi ya mwisho mmepoteza goli 2-1 dhidi ya Constantine kutoka Algeria. Mlianza kutangulia Simba Sport Club, zeni kipindi cha pili ndani ya dakika 5 akachomoa goli zote mbili. Je, leo Simba mnaingia kwa tahadhari gani? Kwa mtazamo wako.
Leo tutaingia, kwanza kabisa napenda kuwashauri pengine benchi la ufundi, tunaingia kama ilivyo slogan yetu, tunamheshimu kwanza mpinzani wetu. Jambo la kwanza kabisa tunamheshimu mpinzani wetu. Pia tunaingia na tahadhari zote kwa sababu hatuwezi kuwabeza. Japo tupo nyumbani, sisi kama mashabiki jukumu letu ni moja, lakini benchi la ufundi tunaomba tunawaheshimu kwanza wenzetu waliokuja, sababu wao na wamekuja kama timu na wamekuja kwa ajili ya ushindi. Kwa hiyo sisi tunaingia na tahadhari zote na tukiwa tunaangalia, yani tunachukua tahadhari zote, tunaangalia pande zote mbili, na kila mchezaji anatakiwa afanye majukumu yake uwanjani. Na sisi mashabiki kama unavyotujua Simba hatuna mbambamba, kawaida yetu ni amsha amsha, unaona bana. Kwa hiyo sisi tunavyoenda tunaenda na tahadhari zote ili kusudi tupate pointi tatu, ndio lengo letu kubwa.
Jana watani zako Yanga Africa wamepishana nguvu dhidi ya TP Mazembe na wakafanikiwa kutoka sare ya 1-1. Maana yake kwenye kundi la Yanga na pointi 1. Je, kwa uchache waelezee watani wako wajaji katika kundi lao, je, wanaweza kutoboa katika ile kundi kwenda robo finali?
Bwana, kwanza umenifurahisha unaposema kwamba Simba ni giant, ujue ndio pale unapofika unaupima ugiant wa Simba. Ndugu zangu, kwa kweli mimi bana huwa napendaga Tanzania kupeperusha bendera.
Ndio.
Nilikuwa na wasupport lakini ukiangalia kwa hesabu tu za kawaida, yani namba zisome. Ndio hivyo, ila wamepambana walipopambana, ila mimi ni washauri tu wajipange msimu ujao, kwa sababu wakienda huko mbele itakuwa aibu bwana. Kuna watu huko hawana huruma, utapigwa 9 kule bwana. Inabidi waanze kwanza kutusoma tunavyoenda na
Kwa mbele kugumu.
Mbele kugumu kwa wenzetu kule bwana, bora waishie hapa tu, usitake. Si unaona kabisa unapima maji ya shingo yale baba. Yale maji ya shingo. Sasa yule Mazembe unamuona ndo kanyeka. Akapigwa na yeye nje ndani nje ndani, lakini unaona hali yake na anakuja kumdindia na yeye na jioni tena huruma ya refa ile, kwa sababu refa angemaliza mpira ule basi ndio ilikuwa ndugu zangu tena mtolee, lakini wameambulia japo.
Sasa ndugu yangu Elie Mpanzu leo ametambulishwa na Simba Sport Club kwa mchezaji official.
Ndio.
Huenda tarehe 18 dhidi ya mechi dhidi ya Ken Gold Bukoba anaweza akawepo katika sehemu ya kikosi. Muelezee Elie Mpanzu kwa uchache kidogo.
Elie Mpanzu bana, kwa namba zake Elie Mpanzu zinaelezeka na Simba siku zote yani ndio maana naipenda Simba kwa sababu hawanaga baya kwenye upande wa kufanya usajili. Wakifanya usajili na wanafanyaga kweli bana. Elie Mpanzu kama unavyomfahamu, nadhani uwanjani ataenda kuongea yeye na miguu yake itaenda kutuilishia kwamba yeye Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani. Na Simba kama unavyofahamu hatukosei bana. Hatuna makosa madogo madogo hayo.
Bwana, basi huyo ni shabiki wa Simba Sport Club akijigamba akijinasibu kuelekea mchezo huu wake wa leo wa Simba dhidi ya FC Sfaxien kutoka Tunisia. Hii ni Sanga Media TZ, tupo kiwanja cha Benjamin Mkapa. Msikose kushare, kucomment, kusubscribe channel yetu hii. Na mimi mtangazaji wako Nguli Karimu Mkapa.